Naomi maana yake ilikuwa uzuri wangu. Na tena kwa maana nyingine naweza sema kitu kinachopendeza, kinachonipendeza, my pleasantness, Naomi. Sasa Naomi, mambo yamebadilika, wamefariki kuanzia mumewe akawa mjane, watoto akabaki mzazi bila watoto, na hapa watoto wameoa wanawake wa Kimoabi. Ndani ya moyo wa Naomi ni Myahudi, ndani ya moyo wa Naomi ni Bethlehem, ndani ya moyo wa Naomi ni Yehova, sio miungu ya Moabu. Ndani ya moyo wa Naomi ni ile imani aliyotoka nayo miaka 10 na kitu nyuma, maana wamekaa miaka 10. Matukio haya yametokea katika span ya miaka 10 tu. Sasa anatafakari jina lake, mimi ni Naomi, si wa kupendeza. Kupendeza wa wapi? Everything is horrible. Unajua wapendwa, nikuambie mpendwa rafiki, uwe hapa uwe mbali, habari hii ni hakika. Tumehudhuria katika zama hizi za maafa na changamoto za kufiwa, kulia kushoto. Usiwe mwepesi kutamka maneno kwa mtu aliyefiwa unapokwenda kumfariji. Hujui anachopitia. Uzoefu mtu apitiao katika kipindi fulani huwa ni binafsi, ni very personal. Huwezi ukauhisi wewe anavyouhisi yeye. Unapomtazama Naomi baada ya hapa anayoyasema, unatambua alikuwa mwanadamu sawa na sisi. Anaanza kugeuza jina Naomi, anaanza kugeuza, mimi baraka zimeniacha. Anaanza kugeuza, hii ni laana. Anaanza kufikiri mkono wa Mungu haupo na mimi. Anaanza kupangua.